Haya baada ya kuyaona na baada ya kudhibitisha, naongea kwa ufupi tu, na baada ya kuyadhibitisha, nilijitazama mimi mwenyewe na niliangalia maisha yangu. Biblia inasema kila nafsi itaonja nini? Mauti. Nikajiuliza, ukweli nimeujua. Leo roho yangu imeacha mwili, nitakuwa mgeni wa nani huko niendako? Maswali mengi yakawa yananipa nakosa majibu. Kilichotokea, nikawa naendelea kuwepo kanisani. Siku ambapo nimepangwa kuja kuhubiri mkutano wa Injili hapa Dodoma, zile sauti zikawa zinaniingia, zinaniingia, zinaniingia. Lakini nikaja nikapewa picha ya kifo kimoja cha mchungaji mmoja tuliyemzika Dar es Salaam. Siku hiyo tunaaga kaburi lake, tuko kwenye shimo la kaburi limetengenezwa malumalu na nini na mambo mengi. Nikawa naangalia huyu mtu safari yake huko anakokwenda ni wapi? Ikiwa kama Biblia imetukanusha haya tunayoyafanya si kweli. Ndugu zangu Waislamu, niliahirisha mkutano mara moja. Nilitafuta hoteli na nikawapigia wenyeji wangu, sitokuwa tayari kuendelea na nini na mkutano. Nilichokitazama mimi, sikutazama ufahari, sikutazama zile pesa nitakazoenda kupewa. Nilitazama ile siku yangu ya mwisho, ule mwisho wangu ambao siku nikiondoka katika uso wa dunia nitakuwa mgeni wa nani huko niendako. Nilimtafuta imamu saa 3 asubuhi. Nikamwambia imamu, nimekuja sina maswali mengi, mimi nataka unisilimishe tu. Akanihoji maswali, nikamwambia nisilimishe kwanza. Na baadaye ndio nikaanza kumpa hizi sababu. Kila mtu alibaki anashangaa. Lakini kushangaa kwao mimi kulikuwa hakunipi tabu. Kilichonisababisha mimi hata leo ningekuwa nimeondoka katika uso wa dunia, ningekuwa nimekufa katika Uislamu. Baada ya hapo nilivyotoka na ule mkutano nilivyoahirisha, maswali mengi yakaingia kwa wachungaji wengi. Nilivyorudi Dar es Salaam Jumapili sikuenda kanisani, na wakashangaa mara moja nimehama kwenye nyumba ya kanisa, nimetafuta sehemu ya kupanga mwenyewe. Wakaanza kujua huyu mtu ni vipi. Lakini baadaye baadhi ya marafiki zangu niliokuwa nao kule nikawaambia mimi siitwi Christopher, naitwa Abubakar. Nimesilimu na nimekuwa Muislamu. Mambo yakawa ni mengi. Nikaitwa hapa Dodoma na maaskofu siku za nyuma zilizopita hapa. Na moja ya simu ilikuwa ni ya mzee wangu, ananiambia njoo Dodoma. Nikaja. Nilipofika niliwaambia maswali mawili tu, endapo akinijibu nitarudi kubatizwa. Nikamwambia nahitaji nielewe mambo mawili. Roho wa kweli ni nani? Lakini la pili nataka nielewe Ukristo umeanzishwa na nani? Ukristo watakupa majibu yake. Kama huna ufahamu wa kuisoma Biblia vizuri, watakuchanganya na utajikuta unarudi kule kule. Lakini kwa sababu nilikuwa na maandiko na nilikuwa nina ushahidi, hawakuweza kunipa majibu. Sana sana wakaniambia, wewe tunabidi tukuombee. Maana yake kuna vishawishi tayari Waislamu wameingiza ndani ya moyo wako. Nikamwambia sina hata ndugu wa Kiislamu alioniingiza ushawishi kwangu, ila kilichonifanya mimi ni ukweli. Tukalumbana pale, lakini kukawa hakuna majibu ya aina yoyote.